Sijui kuna Aslay nashangaa sasa hivi mwanangu sikapotea kiasi, kuna lalamika anasema jamani Aslay arudi mjini, anakwama wapi?
Aslay huyo.
Aslay arudi mjini anakwama wapi? Watoto kama wale wanaimba nyimbo nzuri. Kwa hata kama akaenda kwa mganga basi anaenda kuongeza tu nani? Kusafisha nyota, wanaita kusafisha nyota. Lakini anaimba vizuri. Hivyo una nyimbo unaimba mbaya za ovyo, hapo hata ukaenda kwa mganga utafanikiwa. Au wewe unajiona msanii wa comedy, huna comedy, alafu unaenda kwa mganga utafanikiwa nini? Utaenda utahangaika kwa lugha wenzako nini? Sisi tuko pale pale tunapambana na kila siku tuna mbinu mpya.
Kwa hiyo Aslay kapotea. Kijana huyu ambaye aliimba ile nyimbo natamba.
Yani mimi kimkweli mimi Aslay nampenda sana. Yani Aslay kina Barnaba wote hao. Yani mimi unajua wasanii wale ambao sijui tuseme sijui ndio wachanga. Bado tusizungumzie kina Diamond sasa hivi wako juu. Tuzungumzie hawa waliokuwa sasa hivi walipanda kidogo afu wakaanza kushuka. Kwa nini wanakata tamaa? Wasikate tamaa, warudi tena mjini jamani, tunawataka watoto wetu wafanye kazi.
Dogo Aslay alikuja na ule wimbo naenda kusema kwa mama kusema, lakini sasa hivi kapotea
Yaani Aslay, unajua pakati Aslay alikuwa na nyimbo nyingi, alikuwa anatoa kigongo kigongo juu ya kigongo, kigongo juu ya kigongo. Sasa hivi ndo simuoni. Kwa hiyo sasa hivi katuachia tu kina Barnaba, tunashukuru Mungu tunawaona. Kina Darasa naye huyu mwanangu kiboko.
Darasa.
Ai ai ai.
Hivi unadhani kwa nini Aslay hapatikani sasa hivi kwenye game?
Ndo sasa mimi ndo sielewi, ndo nyinyi mnataka mumtafuta Aslay, mumuulize mama zako wanasema unakwama wapi, unatakiwa urudi kwenye game, kitu gani kinachomkwamisha? Maisha ndo haya haya. Anatakiwa arudi kwenye game, watu wapo, watu wanampenda, arudi kazini. Afanye kazi.
Sawa sawa, bila shaka kuna siku nilishawahi kuzungumza na wewe ukaniambia kwamba Aslay yuko wapi na mpango wa kumpeleka kwa mganga wangu Bagamoyo.
Unajua mimi msanii wa comedy sikosi mambo ya kuongea. Nimechangamsha tu, nimechangamsha baraza. Lakini Aslay ajitahidi arudi jamani. Kwani akirudi kwani shida iko wapi jamani?
Si hujamtafuta umpeleke kwa mganga?
Sasa mpaka leo hajanitafuta, sasa mimi namfanyaje? Hebu niambie, namlazimisha? Mpaka wewe mwambie shauri zake mpaka mganga afe ndo atapumua. Mimi mwambie arudi nimpeleke mwanangu.
Kwa mganga.
Nikamoshe nyota kama nyota zimepungua.
Sababu yupo kimya.
Kama ana nyota basi vipi, kama nyota anaona zimepungua sana, anitafute mimi tubonyeze reli. Tukikaa okay, Aslay anakuwa juu hewani. Sasa mimi
Aslay akutafute.
sasa anakwama wapi? Nyimbo zake nzuri. Tukienda huko tunabonyeza kidogo tu ta. Basi.
Hivi mganga yuko maeneo haya haya ya huko nani Kibaha?
Na unataka nini bwana? Kazi yako ni inahusu waganga bwana nyie. Nyie nani si mnasemaga mlogani watu nani wa nini wa picha hizo? Nyie waandishi wa habari mnasemaga mlogani. Mmetuambia sisi ndo tunalogana wa nani wa nini hao?
Bongo Movie.
Wabongo movie ndio sasa tunalogana. Sasa tena wewe tena unataka nini tena? Mpaka unauliza maswali hayo.
Sikule ambako anataka kumpeleke Aslay mkasafishe nyota.
Ngoja kwanza nimpeleke kwanza yule kwanza afu uende kutafuta. Wewe uko na shida mimi nitakutafuta.
Kwa hiyo tuanze kwa Aslay au sio?
Yani tuanze kwanza kwa Aslay arudi. Akisharudi mwanangu tena akishaingia mjini, basi nitasema mwandishi wa habari uko wapi? Naomba Aslay basi naomba mtafute na wewe mtu wako umpeleke kule nilipokupeleka mimi. Sema wajitahidi wa imani warudi. Wale ni watoto wetu bwana, wanaimba vizuri, wanafurahisha.
Sasa bwana, siku chache zimepita, mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameamua kumchukua kijana wako Aslay kwenda kwenye lebo yake ya Konde Gang. Baada ya kuona Aslay kakaa muda mrefu sana hasikiki wala kuonekana kwenye mziki. Sasa Harmonize akasema bwana, mambo yasiwe mengi bwana, nimsaidie mdogo wangu japo mdogo wangu alianza kwenye game, mimi nikatoka nyuma. Sasa Aslay sasa hivi yupo kwenye lebo ya Konde Gang. Mama, una lipi la kuzungumza kuhusu hili? Kwa upendo ambao Harmonize ameamua kuonesha kwa kijana wako Aslay.
Tunamshukuru kiukweli kwa sababu kama ameamua kumchukua Aslay, Aslay yeye ni mtu mchapakazi, sio kama kamchukua mtu boya boya tu. Aslay amechukua mtu mchapakazi. Kwa hiyo najua baina amemchukua Konde Gang na Konde Gang haiko vibaya, kusema kwamba iko vibaya kwamba hana uwezo wa kumpandisha yule mtu. Lakini sasa asimweke nyuma nyuma tu. Kama kweli ana nia alikuwa na nia ya kumchukua Aslay na kufanya naye kazi, basi amtoe mtoto asifanye naye kazi, wasilete uchoyo. Wa kusema kwamba wamweke nyuma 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 ya benchi, wajitahidi Aslay arudi kwenye game, arudi yani kama mwanzo. Wasije wakamweka stia nyuma tu, wakatengeneza chama cha kugeukana.
Ya, maneno yamekuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Aslay amekosea kwenda kwa Harmonize Konde Boy. Wewe unaonaje? Aslay kakosea kwenda kwa Harmonize Konde Boy?
Yaani alichokosea kakosea nini sasa? Kwa sababu yule si mwanamuziki mwenzie.
Yaani kwamba
Kwa hiyo mimi leo ukiona leo nimetoka hapa nime nani, yaani labda msanii mwenzangu labda tuzungumzie kama Lamata, yani labda Lea Mwenda Mseke, labda kwamba yeye yuko juu kifedha, afu mimi nimeshuka. Kwamba akinishika mkono akaniambia ndugu yangu nakushika mkono, kazi zako nitasimamia mimi, nataka nikunyanyue, kwa hiyo itakuwa imefanyika vibaya hilo jambo. Au labda natoka leo naenda kwa Kajala, Kajala akaniambia vipi mama bana, muda mrefu umekaa uonekani wala nini, watu wanataka urudi kwenye game. Kwa hiyo mimi mama, kuanzia leo utakaa kwenye lebo yangu. Si naenda napata riziki yangu na mtu atanyanyua na Mungu atasaidia nitanyanyuka. Sasa hapo hebu niambie kosa lake nini?
mashabiki wanasema kwamba Aslay umebugi kwenda kwa Harmonize Konde Boy kwa sababu Harmonize anajaza tu wasanii pale kwenye lebo yake alafu hawana maendeleo yoyote.
Yeye Aslay mwenyewe ana akili timamu, sio chizi. Akienda pale kama kweli wanajazwa, akienda pale akiona mambo haelewi, basi mwenyewe ataondoka. Kwani Aslay kaanza sehemu ngapi mpaka kafika kwake Konde Boy?
Basi kule alikuwaga ya Moto Band kwenye ile kundi lao la ya Moto Band.
Alipotoka kwenye Moto Bendi sasa akaanzisha nani yake. Akaja mambo yakaa vizuri, baadaye mambo yakashuka, sio kitu gani kilichomsibu. Sasa ameona sasa hivi bora kama amekubaliana na Konde Boy amerudi, basi anajua inawezekana kuna kitu kule atapata. Asipofanikiwa kule basi atatoka. Mungu yupo. Unajua Mwenyezi Mungu bwana anagawa vitu kwa mafungu hivi. Mungu yupo, atamshika mkono, atanyanyuka. Lakini sio kusema nani haya mambo kama ya nani tu, kama si mambo ya siasa tu hayo, kwa sababu kuna watu unajua wana timu. Hizo timu hazichezi, hazipo, sijawahi kuziona siku moja kwenye mpira. Hizo timu ziko kwenye ma group tu, ma Instagram, ma Facebook, ma nini, ndio hizo timu zipo. Kwa hiyo hizo timu ndio zinatengeneza mazingira kwamba yule akaenda pale, sijui kabugi step, sijui angeenda sehemu nyingine hapo watu wasingeongea. Lakini kwa sababu kaenda pale, basi ndio maana watu wanaongea.
Wanasema kwamba Tembo anapenda sifa, anachukua wasanii kwa sababu ukiangalia Ibra yuko pale na Ibra ndio uzao wa kwanza wa Harmonize Konde Boy, lakini Ibra hajafika popote hadi leo hii. Harmonize anaendelea kuwaweka wasanii wengine pale, ndio maana wanasema Aslay kama anaenda kupotea hivi.
Basi mimi ndo maana nikasema hivi, Aslay akili kichwani mwake. Aslay akili kichwani mwake. Mungu akiona pale haelewi, basi aendelee kumwomba Mungu asogee mbele ya safari.
Sababu pale Ibra ni underground, bado hajafika level zile za kuitwa msanii mkubwa.
Lakini kumbuka Aslay sio underground. Kama kweli atajitahidi kumsupport, najua wazi akitengeneza nyimbo zake mbili tu za kimataifa. Akitafuta yule nani huyo Konde sio, akitafuta wasanii wakubwa japo hata mmoja tu, akipiga na Aslay, Aslay anatambaa vizuri na Aslay atarudi kwenye game. Huyo Ibra ndio kwanza kaanza mdogo mchanga huyo. Lakini Aslay yani anatafuta booster tu. Kisha mboost tu basi, show imeisha.
Kwa hiyo Aslay anaenda kubustiwa na Harmonize.
Yani kwa sasa hivi kwa sababu si muda mrefu hajanani, muda mrefu hajaonekana. Basi atakapoonekana ndo kashabustiwa tena mara pili, kwa hiyo atarudi kama kawaida.
Atarudi kama kawaida Aslay mjini.
Wapo watu wengi jamani walifanya kazi vizuri tu, tunawapenda, lakini ndio hivyo sasa hivi kwanza kidogo wameshuka, kina kuwapo kina Mwinjuma Muumini enzi hizo. Enzi za chumvi chumvi tutalamba. Sisi ndio tukao waanzilishi Railway Club kwa tunacheza nyimbo za Mwinjuma Muumini, lakini sasa hivi Mwinjuma Muumini naye ka drop, lakini nasikia sasa hivi kidogo anapambana pambana. Basi wapo, Mungu atawasaidia, watanani watasimama. Kinachotakiwa tusiwakatishe tamaa.
Maneno yamekuwa mengi kwamba Harmonize anavimba sana, yani anavimba sana mpaka anajiita Tembo. Anajaza wasanii pale, kuna Country Boy, kuna Kiri, kuna Chidi. Wasanii hawa walikuwa chini ya mwanamuziki Alikiba. Na sasa hivi amewaleta wasanii wengine wakongwe kabisa wako pale. Ibra atakuwa na nafasi kweli ya kusonga mbele na kuwa msanii mkubwa kama wasanii wengine?
Sasa kwanza hiyo swala la kusema anavimba, anavimba nini? Maana haya mimi naitwa Shaboko, kwa hiyo navimba. Maana Boko na Tembo sio wote wanakaa nani? Wanakaa mboga za nyama. Sasa mimi navimba. Haya ni maneno tu ya watu wanaongea. Na vile vile kusema kwamba Konde si kusema kwenda kuchukua wasanii wa nani? Wa Alikiba, mbona Alikiba kwanza mtupisi sana. Mbona hajaongea chochote kusema kwamba kulalamika kwamba mimi wasanii wangu wamechukua wamefanyaje? Maisha ya kusaidiana, maisha ya kusogezana. Ukiona wewe mtu akisema mimi natoka hapa naenda kwa mtu mwingine, basi tusikasirikiane, tufungiane moyo, hizi riski ziende vizuri. Kwa mimi sasa sioni Harmonize kinachosababisha vimbe. Unajua siku zote binadamu sisi tuko hivi. Mtu ukiona haso maisha magumu, basi kila mtu anatulia kimya. Lakini ukipata zimia mia hizi, Basi kila mtu atakuwa naona unavimba. Mimi nahisi sababu inawezekana zikawa ndio hizo tu.
Harmonize na huyu dogo Aslay, nani mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Katika Harmonize na Aslay. Hivi mimi nimeshasahau hivi alianzaga Aslay kuna nini?
Aslay ndo wa kwanza kwenye game ya muziki. Akaja Harmonize.
Unaweza ukawa kwanza lakini baadaye ukawa mwisho. Unaweza ukawa kwanza babangu baadaye ukawa mwisho. Mungu anaweka vitu kwa mafungu. Unaweza ukawa wa kwanza, wa kwanza ukabugi, afu wewe ukaja ukawa wa mwisho.
Harmonize ikitokea amefunikwa na msanii Aslay, japo Aslay yupo kwenye lebo yake, utajisikiaje?
Nitajisikia vizuri lakini Konde basi mfukuze hapo na yeye anatakiwa akaze ili ampite mtu ambaye anamweka kwenye lebo yake. Asimfukuze wala asimchukie.
Wewe ukizidiwa na, yani kwa mfano wewe Ashaboko ukiwa na kundi lako la waigizaji, wachekeshaji, alafu wale waigizaji ikitokea wamekufunika wewe, utajisikiaje?
Yeah. Nitajisikiaje vipi? Najua kumbe wanafunzi wangu kumbe wamenani nilichowafundisha kumbe wamekielewa, wamepanda, wamenipita hata mimi. Kwa hiyo hapa sasa inatakiwa zitumike mbinu za kivita.
Hizo mbinu gani sasa ambazo?
Unatakiwa upambane ili mali na wewe umpite mtu ambaye amekupita. Yule yule unamtumia yule, mnaambizana bwana hapa tufanye hivi, hapa tunaenda hivi, hapa tunaenda hivi. Naye anaweza kukufundisha kwa sababu kishakuwa na mwalimu sasa. Kwa hiyo ukubali kwamba wewe umeshindwa.
Kwa hiyo Harmonize akizidiwa na Aslay lazima jitutumue tena.
Sasa mimi unataka nikwambie kwamba Aslay akimzidi Harmonize, Harmonize amfukuza Aslay. Sitakuwa ndazimu. Kwanza watoto watamshangaa, watamsuta, watamchamba, watamwambia ulimletea nini? Umeona ngoma ile ya Aslay imekuwa kali, Ashaboka kampeleka kwa mganga wake, ngoma imekuwa afu unaanza kumfukuza, unamfukuza ili iweje? Hawezi. Hawezi. Yaani afanye, yaani Harmonize kwa sababu kashindwa na Aslay katoa ngoma kali, kamshinda Harmonize amletea chama cha kugeukana. Hata wananchi watamgeuka vipi?
Hayo mambo yapo.
Yapi?
Wanageukana.
Sasa ndio hivyo, ndio itakuwa chama cha kugeukana kwa sababu ndio mtu ushamleta kwenye lebo yako na mtu kashapiga ngoma kali kakushusha, umedrop. Umedrop, pambana urudi tena juu. Sasa unamfukuza itasaidia nini?